Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, ebana, hii ni siku maalum, ni siku nzuri sana ambayo kama nilivyokuambia, miongoni mwa watu ambao tayari wameshafika, watu wengi, watangazaji, watu wa sijui nani washafika, na baadhi ambao walikuwa nominated tayari wameshafika. Miongoni mwa watu mwao ni hawa ambao mnawaona, na kuna wengine ambao wamekuja kuwakilisha wale ambao hawakupata, wamepata udhuru mbalimbali. Bana, mambo vipi?
Shwari.
Kwa wale ambao hawakufahamu, hebu jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi ni Lix Fashion Worldwide. Yeah.
Na leo hii hapa kilichokufanya wewe uje hapa ni kitu gani?
Yaani sisi tumekuja nafasi ya mtu wetu Buja Boy kwa sababu ni team Buja Boy. Yeah, mimi na Platnumz hapo.
Okay. E bana, nataka nifahamu Buja Boy alikuwa ameingia kwenye nominated la tunataka tufahamu mmejipanga vipi? Ushindi upo au ushindi upo?
Ya, ushindi upo kama kawaida. Si unajua kaona mavazi ni bwiza.
Kwa na mavazi ni bwiza.
Yeah. Kama akuchukua Buja Boy atachukua hata K Mars. Yeah.
Kwa hiyo mmejipanga, yani umeona kama lazima mzigo uende bwiza.
Mwenyewe unajua yani ya.
Bana, mzee babe, hebu niambie. Kwanza unaanza kujitambulisha, alafu baadaye uniambie namna ambavyo mmeiona tuzo ya mwaka huu tofauti na miaka mingine.
Kwa majina naitwa David Platnumz na represent Buja Boy hapa. Tuzo ya mwaka huu naona kuna baadhi ya utofauti mwingi ambao mwaka jana ukuwepo. Huu mwaka naona kuna utofauti mwingi sana. Kama gisi nilivyoingia ndani nimeona utofauti hadi kwenye kupanga vitu na kwenye interview naona pana utofauti fulani na imani itakuwa vizuri kama gisi watu wanavyotarajia. Yeah.
Ndugu yako hapa ameniambia kwamba mmejipanga, lazima tuzo ende Bwiza. Kwa hiyo ndio kuona mavazi. Nataka nifahamu siri ambayo mmeifanya huko, mmechekecha chekecha nini ili kuhakikisha bana hii tuzo inaenda Bwiza.
Haina ubishi, haina ubishi yani. Ukitizama tu mwenyewe peke unaona tayari tunzo inaenda. Tunzo inaenda kabisa. Yani hatujaribu, tunakuja ni kuichukua yani. Tunzo yani na imani hata zote mbili zinaenda, K Mars ya Buja Boy zote zinaenda Bwiza. Hiyo haina utofauti kabisa yani.
Okay.
Sababu ndio kizazi cha mavazi kilipozaliwa Bujumbura nzima Bwiza ya.
Bana, mimi nataka kingine kitu ambacho nimejaribu kinoti na kukitazama hapa. Bana, kuna vitu fulani ambavyo mmevitupia hapa kama sio vya kawaida fulani hivi uno. Mimi nataka nifahamu endapo mnakuwa mkitupia hivi kwenye mambo kama haya, mnakuwa mnazingatia nini?
Yaani mambo kama haya tu tunazingatia kuwa unique. Yani unapovaa ukitokelezea sehemu kama hizi, yani hata mtu akikuona tu anaona tu kama huyu ni fashion, ni stylist na iko unique. Yeah.
Bana, kwa kumalizia, kwa sababu nisiwachoshi sana, kwa sababu mwende mkapumzike kwa mpate mavinywaji na vitu vingine. Bana, nataka kufahamu maana naona mzigo hapa sio wa kitoto. Mamilioni yameteketea. Mzigo wa ngapi hapa? Naambie, sio siri, usinifiche.
Kuna kitu ambacho siwezi nikashare hapa kwenye kamera. Watu waga wanajipa jibu wenyewe. Juu ukitizama chini kwanza pana LV. LV is not fake. It's not fake. This is real.
Madola 4,000, madola 400, sijui mia ngapi, sijui.
Yeah, this is real. Yeah, this is real. Ukienda shingoni kuna ma ice. This is ice, real ice. Yeah, watajipa jibu wenyewe peke yani.
Watajipa jibu wenyewe.
Unaona magodi pale.
Bana, mzee baba, tumalizie na wewe. Hebu nipe bana. Mimi naona mzigo kama wa kawaida huu, lakini huu si unauzwa hata Ruvumera huu wewe, hao, eh?
Ya GG, hii ni Zara, ya hii ni Bottega.
Sio ya Ruvumera lakini haya.
Ah, sio Ruvumera, si unaona? Hii ni ice. Chukua utizame yani.
Naona.
Yeah, sio fake.
Milioni ngapi sasa, milioni ngapi hapa? Au si unaweza unamficha siri ya nini?
Yani hapa hamna, yani si wala tufahamu tu vitu vyetu kama viko expensive yani. Hatuwezi tukaongea yani, ya. Ila asante nawe pia.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa muda wenu. Bana, pamoja sana. Yaani waache mwende mkapumzike, mkapate vinywaji nini.
Haya, asante.
Bana, hii ni Platform Show Music Award kama nilivyokuambia, tunaendelea kupokea wageni wanaokuja kwa sababu tuzo yenyewe kabisa muda si mrefu na kuona kuipata nani mshindi na nani anapigwa chini. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show Music Award, bana, ni moja kati ya naweza kusema ni mbunifu wa mavazi na yeye yupo kwenye tuzo leo hii hapa. Bana, kwa wale ambao hawakufahamu, mimi nakufahamu kama Dr. Wakawaka. Wale ambao hawakufahamu, kuna jina jingine zaidi ya hili?
Inabidi uweke OG kwa sababu kama sio OG sio mimi.
Yaani kwa hiyo nimekosea, nimengeweka OG.
Lazima iwepo.
Okay. Bana, naona bana, kama unajua stylish bana na tofauti na wasanii.
Bana, hii mitupio wakati wewe kama unamvika msanii na unajivika wewe inakuwaje hapa kati hapa?
Inatokeana kwanza na msanii mwenyewe. Kwa sababu kusema mvika kwanza mimi navaa kwanza mimi. Nikiona imenikaa sawa na yeye namvika. Kama haijanipendeza nasema siwezi kumpa mtu. Yeah.
Bana, kuna majina ambayo mnashindana nayo pale. Nimejaribu kutazama nikaangalia. Hivi wewe unaona mwaka huu mzigo uko nao wewe au inakuwaje? Umejipanga vipi?
Labda hiyo tuseme ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Yeah. Kwanza tu kushiriki ni jambo lizuri.
Okay.
Kwa sababu waliopo mimi siwaogopi kwa sababu wengi wao wameanza nyuma yangu.
Okay.
Sina uoga kabisa hata kidogo.
Haya. Bana, mimi nadhani nikuulize swali la mwisho kuhusiana na namna ambavyo unaziona tuzo za mwaka huu na uliona tuzo za mwaka jana, utofauti uko wapi?
Kuna utofauti kidogo kwa sababu uzoefu umeongezeka na ubunifu pia umekuwa mkubwa. Na naweza kusema kwamba na sasa hivi kuna baadhi ya vitu vingi vimeongezeka. Mwanzo ulikuwa ni wadogo, lakini sasa hivi naona watu wameongezeka na ni jambo lizuri. Na pia niombe nguvu zingine ziongezeke, wao wengi zaidi, kwa sababu tukiwa wengi ndio na nguvu zinakuwa kubwa. Lakini tukiwa wadogo kama hivi, tuko wanne kama sio watatu. Unasikia sio kuna ile uchache fulani. Nataka na wengine waje waongezeke, tuwe wengi. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako na nikupe nafasi uende kupumzika.
Yeah, nashukuru pia na nashukuru pia waandaaji wa hivi vitu waongezee nguvu na wengine masponsa pia waongezeke wawe wengi ili tuzo ziwe nyingi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi havimo.
Bana.
Kesho hata ma King Video wawepo, ma Queen Video wawepo.
Okay.
Ya, itakuwa jambo lizuri sana.
Bana, shukrani sana.
Ya, na sisi pia tunashukuru sana.
Bana, kama kawaida moja kati ya watu ambao ni wabunifu wa mavazi na nimekuambia kama tunaendelea kama kawaida. Bana mzee baba, kama kawaida namuona ndugu yangu hapa. I say sikutegemea hiki kitu. Bana kwanza. I say, unajua mimi nimekushangaa sana. Hebu niambie kwanza hii inaitwaje kwanza? Hii inaitwaje?
Hii
Watu wa ubunifu wa mavazi ndio hawa sasa.
hii ukiingia Google ndo utaijua vizuri. Siwezi nikamwambia sababu ingieni Google.
Waingie Google.
Ingia Google huko.
Bana, wewe si romantic wewe mimi namfahamu mimi.
Romantic boy designer my G.
Bana, romantic moja kati ya watu ambao wapo kwenye tuzo na wanawania pale kwenye kipengele cha stylish, mvalishaji bora wa mwaka huu. Bana, mimi nataka nifahamu umejiandaa vipi kuna tuzo? Tunaondoka nayo au ndo kama hivyo tunasema ndo tunaachia wenzie?
No, siwezi nikasema kwamba nakuja kuchukua, lakini kizuri mimi niko nominated, okay? Na every day Champions League inachukua mtu mmoja.
Aha.
Unaona? Wanapambana ni wengi, Real Madrid wako pale, Man City, lakini anachukua mtu mmoja. So kwa hiyo mimi Allah kama amefanya yake, nachukua kawaida kama kawaida, sababu sisi sote tunaweza, tuko vizuri, sababu najiamini niko fresh. Labda patokee kinie kitu. Njoo hivyo.
Bana, mimi nataka nijaribu kuunganisha dote hapa nijue kiasi gani ambacho kimeenda hapa. Kwa sababu unaona vitu naona ni sio vya kina Kanye West hivi.
Unyama Unyama kama huyu.
Unyama mwingi.
Unajua hizi sisi zinaelewaga wale watu wazima. Wale watu wakubwa. Ya, sasa ukiwa mkubwa inabidi vitu kama hivi wanavielewa. Hii ni Bottega. Okay, kiatu nimevaa Bottega. Wazuma tizame. Wakagugo nini? Bottega Veneta hiyo mwanangu.
Alafu huu mzigo huu.
Huyu mzigo? Hii ni design yangu.
Design yako.
Nimetengeneza mwenyewe.
Ndio maana.
I'm designer, bro.
Yaani ina maana hii dukani mimi sipati.
Hamna, huwezi kupata. Labda utoe oda.
Utoe oda yako hapa ndio unapata mzigo kama huu.
Yes. Yeah.
Sasa huu si mimi nikitembea nao na zitakuwa watanielewa kweli binadamu?
Inatokeana kwa nani? Na wewe ukitaka basi una enjoy. Kama kawaida yani.
I see. Bwana, mimi shukrani sana kwa muda wako. Mimi nikutakie heri uweze kushinda. Na usini kama kuja kutusindikizia watu hapa.
Basi mwenye anachukua basi atakuwa ni mshindi. Unaona? Siwezi nikapigana. Hii ni award. Unaona? Inachukua mtu mmoja mwanangu.
Okay.
Yeah. Na si kwamba yule mwenye atachukua ndio bora zaidi. Hapana, kwa sababu sisi wote tuko kwenye category moja.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi shukrani sana na kuacha ukapumzike.
Na wewe shukrani pia.
Bana, tuko pamoja sana. Ni miamba ama ukiona vitu kama hivi bana, ujue hawa ndio wamiliki wa ubunifu wa mavazi hapa nchini. Wanavalisha watu na vitu vingine kama kawaida. Bana, hii ni Platform Show Music Award. Kama kawaida tunaendelea kupokea watu. Huu ni mwaka wa 2023.
Na
Platform Show. Platform Show.